Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Sasa Simba hii nizungumzie kwa design gani? Kwa mimi naweza nikasema imekuwa ya moto sana ya msimu huu. Shirikisho anatoboa, ligi pia ndo kama hivyo anaondoka. Jana tukatoka kumkanyaga KMC bao 2-1. Kwa Simba hii nataka uniambie Simba hii ya sasa ni Simba ya design gani?
Kwanza ndugu mwandishi, nataka nikwambie jambo moja kwamba siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mafanikio makubwa ya Simba hii ni umoja na mshikamano uliokuwepo ndani ya klabu. Kuanzia viongozi, wanachama, wachezaji, benchi la ufundi na washabiki, wote kauli mbiu yao ni moja tu. Kwa hiyo sauti ya wengi siku zote na mafanikio kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana mkaona umoja uliokuwepo ndani ya klabu ni mzuri, na ndio maana timu ina mafanikio makubwa sana. Mafanikio ni makubwa sana.
Sasa jana bwana, baada ya mchezo kutamatika wa Simba dhidi ya KMC, yule mlikuwa mkimbeza na mlikuwa mnamsifia kweli kweli Budo.
Nataka nikwambie jambo moja ndugu mtangazaji. Simba na Yanga siku zote huwa hazina subira.
Subira.
Anataka mafanikio ya haraka. Budo ni mchezaji toka huko Zambia alikotoka, na tumemuona alipokuja na klabu yake hapa ya Power Dynamo, klabu yake alikuwa anacheza hii. Yule ni wa moto toke akiwa kule Zambia, na ndio maana hata timu ya taifa Zambia Chipolopolo huwa wanamtumia, anaanza yule alafu Chama anatokea sabu.
Kama tokea sasa
Anatokea sabu kwa yule, anaanza yule Budo, anaaminika vibaya mno, ana vitu vyote mguuni, ana vitu vyote mguuni, namba 7 bora.
anaaminika sana kwa namba 7 bora.
Ile ni namba 7 bora. Yule ukiweka Chama anacheza, ukimwambia piga 11 anacheza. Alafu Budo ana vitu ambavyo ni vizuri. Kwanza ni mchezaji mwenye kujitambua, anakaba, ana kasi, alafu anapotoa pasi anakaa kwenye shimo, huwa ana kawaida kuomba tena.
Yaani no.
Anaomba tena kwenye shimo, lete hii.
Kwa nipe tena.
Chukua nipe tena.
Ndio kampa tena.
Kampa tena. Nafikiri hata jana uliona wakati wale watoto wanaongoza goli dakika ya 8, goli lilopigwa na yule Rashid Chambo, wakatamba sana na kujitapa, lakini uliona ile fantastic iliyochezwa pale, wachezaji karibuni watatu wanne wa Simba, Budo, Steven Desse Mukwala, uliwaona pale wachezaji kama watatu wanne, ile nipe nipende tena, wanamsaka, utatoa hutoi, utatoa hutoi, wanamtafuta. Mwisho Desse Mukwala akaweka imo, wale watoto KMC wakaanza kutepeta, kwa sababu siku zote mtoto yake nepi. Siku zote mtoto yake nepi. Na ndio maana ukisikiliza kauli ya kocha mkuu wa KMC Adam Kibwana, Adamu Mbwana, anaitwa Adamu Mbwana.
Bwana.
Yule kocha alikuwa upande wa wanamama, anafundisha Premier League ya kina mama hii, tena akiwa kocha msaidizi wa Simba Queen. Katokea huko. Majuzi yale ajitapa sana, maneno mengi, tuna mbinu, akatumia kauli ya kusema kwamba wao wanaijua sana Simba kuliko Simba wanavyoijua wao. Ile kauli imemponza.
Kumbe kauli ndio imemponza.
Kauli imemponza na amewalisha matango pori washabiki wao wa KMC pamoja na Watanzania ambao hawaitakii mafanikio mema Simba Sports Club. Huwezi ukasema kwamba sisi tunajua sana Simba kuliko Simba wanavyotujua sisi. Hiyo sio kauli ya mpira.
Fuatilia sana.
Hata kama mfuatilia, hana mbinu. Hana mbinu. Wale wanafundisha mipira makocha wale kwa kukopi ufundishaji wa makocha wengine. Hana mbinu.
Hii mchezo jana ulongalo ulikuwa mgumu kweli kweli.
Ulikuwa ni mgumu. Mechi za KMC mara nyingi wanapocheza za Simba haiwi nyepesi. Unakumbuka kuna mwaka fulani ilicheza Simba na KMC, Benjamin Mkapa Lupaso, walitoka 2-2 kama unakumbuka ile mechi, kama ulifuatilia, 2-2.
Kwa nyepesi hapa.
Kwa hiyo mara nyingi wale wanapocheza na Simba Sports Club mechi huwa haiwi nyepesi.
Sasa na Yanga mbona anakumanyuga za kutosha.
Wakicheza na Yanga huwa wanapigwa za kutosha. Lakini kuna msimu uliopita kama sikosei, walicheza na Yanga, hali ilikuwa ni mbaya sana. Yanga alishinda goli 1 kwa tochi.
Sawa sawa.
Walipata goli moja Yanga kwa tochi.
Yanga ile ambayo hajajipata.
Yanga imeshajipata, lakini wale jamaa walifungwa goli moja kwa tochi. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu mtangazaji, Simba ina wachezaji quality, Simba inajitambua, na ukicheza na Simba unatakiwa ujipange, uwe makini.
Sawa sawa.
Ukisema unashikilia bomba utapigwa za kutosha.
Kwa hiyo
Misri alishikilia bomba kapigwa za kutosha 5-1. Ukisema mimi nashikilia bomba nacheza na Simba, alafu mabeki wako sio imara, umeacha mlango wazi, utapigwa za kutosha. Kwa hiyo Simba Sports Club ni timu kubwa, timu imara sana, sio timu ya kitoto. Timu ile ina mshikamano, umoja, kama nilivyokuambia awali, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, makocha, watazamaji, washabiki na wapenzi. Kwa mimi naiamini Simba yangu.
Zagaro, ile kauli yenu mliokuwa mkizungumza siku zote ya kwamba Budo huyu bwana hatufai bwana, hiyo kauli sasa naiweka wapi?
Naam. Kwanza nataka nikwambie ndugu mtangazaji, hiyo sio kauli ya wanasimba.
Ondoke kabisa. Na Simba muongee.
Wanasimba wanaojua mpira hawawezi kuingia vitu kama hivyo kuongea.
Wanavaga jezi tu wao.
Wanavaa jezi. Mimi ni mtu wa mpira na yule jamaa sijawahi kumbeza hata mara moja. Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, Budo, na tunamshukuru sana kocha wetu Fadlu Davids, ameweza kumtena kumweka vizuri. Leo wale waliokuwa na beza nafsi zao zinawasuta. Nafsi zao zinawasuta.
Na wasuta.
Mtu wa mpira yote hawezi kuongea maneno ya upuuzi kama yale.
Hawezi.
Watu wa mipira siku zote huwa wanaozungumza mpira jinsi ulivyo. Mpira siku zote unapozungumza kwa uimara, manake utazungumza vitu vyenye mantiki.
Sawa sawa.
Lakini kama wewe sio mtu wa mpira, siku zote utaongea porojo. Na porojo kwenye mpira haina nafasi.
Ndio hicho.
Mpira hauna porojo haina nafasi. Mpira utabaki kuwa mpira na porojo itabaki kuendelea kuwa porojo. Na ndio maana angalia hata michezo minne viporo ambavyo kavicheza Fadlu Davids, alikuwa haonyeshi mfumo. Kwa sababu gani? RS Berkane wapo hapa. RS Berkane wametuma mashushushu wao wapo.
Kumbe
Wanaifuatilia Simba na kueleza ndugu mtangazaji, RS Berkane wametuma mashushushu wao kuifuatilia Simba.
angalia. Na ndo anaiona.
Halafu kuna watangazaji wengine mara nyingi sana mimi nawaomba watumie umahiri wao wa utangazaji, wasilete ushabiki wala mapenzi.
Kwa nini? Kwa nini?
Simba sio mgeni kwa RS Berkane. Simba sio mgeni kwa RS Berkane.
Simba sio mgeni sasa tunafahamu hilo.
Sio mgeni kwa RS Berkane. Tunawafahamu, tunawajua, tunajua mpira wanacheza, wana kasi na wao ni mabingwa sasa hivi ligi kuu ya Morocco. Na ile timu ni timu ya manispaa, timu ya halmashauri katika nchi ya Morocco.
Sawa sawa.
RS Berkane ni timu ya halmashauri katika nchi ya Morocco. Ni timu ya halmashauri katika nchi ya Morocco, RS Berkane. Sisi tunalitambua hilo. Na Simba Sports Club hana ugeni na RS Berkane. RS Berkane alitufunga kwao tulipokutana, wakaja hapa akapigwa za kutosha, tukaweza kupata mafanikio. Na mimi nakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akituwezesha tukiwa hai kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa salama na amani, tutaweza kuiona final hapa, kwa sababu Simba inaanza away kwa ukubwa wake aliyokuwa nao. Kwa renki za Afrika Simba ni ya 4, ana max 48, inaonyesha ukubwa wake.
Inaonyesha ukubwa wao.
RS Berkane yeye ana max 47, tofauti ni max 1.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kafu wamepanga Simba aanze away kutokana naye ni mkubwa Afrika, ni wanne.
Ah, ndo
Ndio maana imepangwa hiyo. Yeye ni wanne barani Afrika. Ndio maana Simba ikapangwa ianze away ugenini, imalizie nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuahidi, Simba iko imara, benchi la ufundi liko imara, wachezaji wanajituma. Na mimi ninachoomba ndugu mtangazaji, naomba sana wachezaji wangu wote Waongeze umakini.
Wote
Waongeze umakini, ufanisi.
kwenye swala la kimataifa.
Kwenye swala kimataifa pamoja na ligi ya ndani. Waongeze umakini.
Sasa kwa mpira uliocheza na KMC vile timu ndogo kama ile pale kweli, unaona itakuwa ni rahisi kwa Berkane mtu mzima,
Kocha hakutaka kuonyesha kama nilivyokuambia awali, kuonyesha ufundi wake. Yeye aliwaambia tuwacheze ili tupate matokeo.
au ndo anawadanganya wale mashushushu uliosema?
Lazima utumie mbinu. Huwezi kuonyesha silaha zako.
Mechi ya mwisho inayopata ni hiyo.
Ni hiyo. Huwezi kuonyesha silaha zako. Huwezi kuonyesha silaha za maangamizi. Lazima ufanye hiyo. Lazima ufanye hiyo ndugu mtangazaji. Lazima ufanye hiyo. Na ndio maana ukionyesha silaha zako za maangamizi, maana yake utafeli. Wewe utafeli, huwezi kuonyesha hiyo. Na ndio maana ukaona kwa jinsi walivyocheza, wamecheza kwamba timu ipate alama tatu, na Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kupata alama tatu. Kwa hiyo mimi nachoomba Simba inapokwenda kule Morocco kucheza na RS Berkane, wawe makini sana wachezaji, wawe watulivu, wakabe kila idara, wakabe njia zote, tuweze kupata mafanikio. Na waomba sana wasiweze kukaba kwa macho, wasikabe kwa macho. Hawakabe lakini wasikabe kwa macho, waongeze ufanisi. Kukaba kwa macho manake anaweza mtu akachukua mpira akaja, wewe unamwangalia anakwenda kufunga. Ile tunaita kukaba kwa macho. Wakabe man to man, mtu kwa mtu. Wale mpira wao ni wakasi, mimi nimewaona. Wale wana mpira wa kasi sana. Kwa hiyo Simba ikabe sana na watumie mbinu za kocha wanazopewa, wapambanie timu, kwa sababu wakipambania timu ndio mafanikio.